Hapa Kenya, Uganda na Tanzania. Karibu sana kwenye taarifa hizi na asante kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Rais William Ruto amewakashifu baadhi ya maaskofu ambao wamekuwa wakikosoa michango yake kwa kanisa na hata kuikataa. Ruto akisisitiza kuwa sadaka hiyo ni kwa ajili ya Mungu wala si binadamu. Ruto akishiriki katika ibada kanisani Jesus Winners Roysambu alitoa mchango wa shilingi milioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa kanisa la Jesus Winner Roysambu, akisema anafanya hivyo ili kuaibisha wakosoaji wake na hali kadhalika kuahidi kutoa mchango wa shilingi milioni 100 zaidi kwa kanisa hilo. Moige William na uketo wa taarifa hiyo.
Nyinyi mnajua.
Athari bila majuto.
Mnajua.
Rais William Ruto bila kujizuia anaelekeza maneno yake makali kwa wakosoaji wa michango yake kwa kanisa.
Wakati tunamtolea Mungu, hatumpatii binadamu. Si ndio? Matoleo tunayotoa sio kwa sababu tunampatia Bishop Mwai. Hatupatii congregation hii, tunampatia Mungu.
Kauli hizi zinajiri wakati Rais Ruto, ambaye hapo awali alikosolewa na baadhi ya maaskofu kuhusu michango yake kwa kanisa na hata baadhi yake kukataliwa.
Mimi nimejaribu sana kutafuta kwa Biblia, na mimi ni msomi wa kiasi wa Biblia. Nimejaribu kutafuta mahali inasema ati ukimpatia Mungu unarudishiwa na askofu.
Ruto bila kusita katika kile ambacho alisema ni kuaibisha wakosoaji wake, alitoa shilingi milioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa kanisa la Jesus Winner Roysambu na kuahidi shilingi milioni 100 zaidi.
Na wengine wetu, mimi nikiweko, I am a product of giving to God. And I am unapologetic about giving to God. And I do it on the firm foundation of the scriptures.
Rais Ruto sasa akisisitiza kuwa hatakoma kutoa michango kwa makanisa licha ya ongezeko la ukosoaji. Michango ya Ruto hapo awali imezua mgawanyiko, serikali yake ikikosolewa kwa kuruhusu wanasiasa kuchangisha mamilioni ya pesa, Wakenya wakiendelea kukabiliwa na hali ngumu ya maisha. Kumekuwepo na madai kwamba mamilioni yanayotolewa kwa makanisa ni mapato kutokana na ufisadi. Mnamo Novemba 17 mwaka 2024, Kanisa Katoliki Nairobi lilikataa mchango wa Rais Ruto na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja wa shilingi milioni 2.8. Mwige William, TV47.